Grace, Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen. Amen.
Habari ya sasa hivi?
Habari yangu ni mzuri. Yeah, namshukuru Mungu. Yeah.
Tuanzie tu pale, Grace M ni nani?
Grace M ni mwanadada ambaye anampenda Yesu. Kwanza kabisa mimi nimeokoka. Mi ni mhuduma katika kitengo cha praise and worship in my church. And then the other thing I do is I'm an airline customer agent. Yeah.
Na Grace, uliokoka lini?
Niliokoka nikiwa mdogo. Yeah.
Unaweza kumbuka uliokoka lini?
Naweza kumbuka I was in class 8. Yeah, because nimelelewa na wazazi watumishi, so every time tukienda Sunday school, so it pushed me so much to know God more.
Ni mtoto wa pastor.
Yeah, na niliokoka actually tukiwa women's conference. Yeah, I remember my mom took us to women's conference. So that's when I knew Christ. Yeah.
Unaweza kumbuka nini kilitukia mpaka sasa ukashawishika kumkiri Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha kwako, licha kwamba wewe ni mtoto wa wachungaji?
I would hear people wakitoa testimonies and I felt like kukuwa na journey na Yesu, it's the right thing. So I just made my own decision.
Ukafanya ule uamuzi.
Yeah.
Na maisha yamekuwaje tangia ule wakati uokoke? Kwa maana ulikuwa msichana mdogo ukiokoka.
Maisha yamekuwa tu na changamoto zake, lakini unajua maandiko yanatuambia wakati tuko katika Mungu, we are always winners. Sisi ni zaidi ya washindi. So we always overcome them, the life, yeah.
Wow. Na uimbaji ukatokea wapi? Kwanza kwenu kuna mwimbaji ama wewe wa kwanza?
Kwetu kuna waimbaji. When I was growing up, I used to see my cousins. Actually, cousins wangu ndo walini-inspire sana kupenda kuimba. So my cousins wangekuwa wanapiga gitaa pale, wengine wana solo church. And so one day nikaingia choir at our home. So alikuwa ameletewa mwalimu Mtizedi. So alikuwa anatufunza na akasikia sauti yangu. So akasema this can be a good soloist. Nikaimba sauti ya juu sana. So from there ndo nilianza kupata interest ya kupenda kuimba.
Kupenda kuimba.
Yeah.
Lakini ule wakati ulikuwa kwaya.
Nilikuwa tu kwaya tu za home, praise and worship nini ya.
Na ikafika wapi ndio ukaamua sasa ninaweza kwenda solo na kuweza kumtumikia Mungu kupitia uimbaji?
First of all, I went to, hiyo time nilikuwa nimeenda high school. Sometimes I remember kama mwalimu amekawia kukuja class, naweza andika kitu on board. Then naanza kuimba from that. But because hiyo time niko shule bado, I would not record a song. Nikasema tu with time nitaenda tu nitakuja kurecord. So I started recording way back in 2016. Yeah, in that time I was doing a hawking job.
Hawking job. Yaani mchuuzi.
Mchuuzi maarufu. Actually nilikuwa nauza vizuri mpaka nikafanywa team leader wa hao watu.
Oh, marketers.
Yeah, marketers, yeah.
Sales. Wow.
Yeah.
Na ule wakati ulikuwa Nairobi ama ulikuwa wapi?
Nilikuwa Nairobi, sasa nilikuwa nishakuja Nairobi sasa.
Ushakuja Nairobi.
Yeah, that's when now I started recording.
Ukajipataje katika uchuuzi?
Okay, when I finished high school, life was not that well given. Na nilikuwa okay, mi ni mtu napenda kujituma sana na napenda kitu ambayo nimejifanyia na mkono yangu. So nilikuwa katika harakati ya kutafuta job. Hiyo time nilikuwa nimefanya jobs za nyumba, kufanya kazi kwa nyumba za watu, lakini hazikuwa zinanifurahisha, unaelewa tu.
House manager.
So nikatafuta another job. So that's when now I came to this job ya hawking. Yeah.
Na ukaifanya follow?
I did for good years, 2 years, because tungetumwa hata Narok, mnaenda huko mnauza every part of Narok. I remember some of products zilikuja zikabebwa na maji. Na hiyo time wewe ni team leader, if anything goes vibaya, mtakeleleshwa tu. So yeah, I did for like 2 to 3 years.
Ndio sasa ukaamua kwenda shule, ukarudi shule ama ikakwaje?
Hiyo time sasa like life ikaanza kukua ngumu. I remember when I started now going to record, kulikuwa na changamoto mingi sana hata kazini. So nikaacha job.
Nikaacha hiyo job.
Ukiwa msichana mdogo ukaamua kuwa full time minister ama?
Not really, si kuamua kukuwa full time minister. Nikashindwa nitafanya nini, nikaanza tu kurecord bado nikitafuta tu vibarua nini. Hiyo time nikakuja nikapata kibarua ya mahali kunauzwa rangi. Hiyo kampuni actually inaitwa Apex, if I remember. So I used to do as a casual work. Nilikuwa nalipwa 5 540 na tunapewa maziwa. Actually now nikaanza kuona making it in life. Yeah, so every day tunalipwa 540 shillings.
Na mnapewa maziwa.
Maziwa tunapewa juu ya hizo chemicals. Yeah, so hiyo time
Kwako Endelea.
hiyo time ndio na record nini na wacha. Yeah.
Na wakati mwingi watu husema maziwa na sauti haziambatani.
Haziambatani, lakini mi zilikuwa zinaambatana tu. Unajua, like mtumishi wa Mungu lazima Mungu ampende tu. Even if there will be challenges, Mungu atakupenda tu. Yeah.
Na pale katika ile kampuni sasa ukaanza kusema una make it in life.
Yeah, mpaka sasa hiyo time ndio niliandika hii song inasema wastahili sifa na utukufu, mbali umenifikisha. Nilikuwa naona ni Mungu amenifikisha, so that's when now that song came out. Yeah.
Na tunaweza tukasema kwamba wakati ulipookoka ukawa unapitia haya mambo, nini kilikuwa kwa kichwa chako, Grace?
Me, I've desired a good life for a long time. Ile kitu ilikuwa inanituma sana ni admiring other people making it in life. Kuona mtu ana drive gari yake. So hizo vitu zinani drive tu because most of my jobs nilikuwa natembea sana. You see, ukitembea you'll see blessed people. Pia utajiuliza maswali, mbona anachoka? Mbona viatu zinaisha? Kwani what's happening in my life? But I know God does something for me, so I kept pushing hard. Yeah.
Na ukaendelea kumtumainia Mungu na kumwamini Mungu.
Nikaendelea kumtumainia Mungu na kumwamini. Sasa hiyo time ndio nilikuwa natafuta church ya kuhudumu. And first church I went, I won't say sikukubalika, but in a way like we were not connecting. And I won't say the name, but yeah, siwezi taja.
Usitaje, usitaje.
So from there now I went to AIC Pipeline. Yeah.
Na pale ndio sasa ukaanza kukuza kipaji chako ama?
Hapo mimi nilienda hapo kama mshiriki for some months. Then nikaanza kutamani what praise and worship are doing. Then I asked to join and haikuchukua muda, by the way, nikajoin. And from there my confidence imekuwa ikitoka pale.
Ikitoka pale kuhudumu kwenye madhabahu.
Yeah. Kuhudumu kwenye madhabahu na pia sasa kurecord sasa ikaanza kukua kwa wingi. Yeah.
Na nikiulize hili swali, kuhudumu katika madhabahu na kurekodi zina utofauti? Na iwapo upo ni upi?
Zina utofauti. Because you see when you are recording, una record kitu umeandika na unaenda kurecord. But so now when you are singing, you're doing it live. Yeah, so it's a big difference of doing it live na kurecord sasa.
Kurekodi uko keen.
Uko keen mpaka ukifanya mistake unataka kurekebisha. Yeah.
Na maisha yamekuwaje? Kwa maana sasa umetoka kwa uchuuzi, ukaingia kwa marangi, ukakuja sasa ukapata church na ukawa stable katika huduma.
Nikapata church. But sikuwa ile stable kabisa. I started, me when I grew up, I was good in languages. Yeah, mimi kimombo nini, I was so good, ninge perform vizuri. So I really wanted to be an air hostess. Nikiwa tu mdogo. Hata shule nikiuliza watu wakisema pilot nini, me I used to say air hostess. So I really wanted to do an airline course na ukapata miaka pia ilikuwa inaendelea kusonga. Juu like when you're doing an air hostess course lazima ukuwe na miaka tu kidogo ndo.
Kidogo, msichana mdogo.
Yeah, and then now when I went to apply, nikaenda Pride, nikaenda kwa zinaitwaje website.
Online.
Then there's a friend of mine alikuwa anaenda hiyo church, nilikuwa nimemjua, anaitwa Maureen Mwende, na alikuwa anafanya KQ. I approached her on a text message and we started talking. Nikamwambia me I want to do this. Akaniambia go to their website and try out. So remember I'm trying it out, sina hata savings. So when I was trying it out, nikapata Pride Center, wakaniambia niende siku fulani. So I went juu kuapply, I think it's 2000. I went, nilituma tu.
Nikaenda siku fulani, I was now to apply. So mwenye nilipata hapo alikuwa anaitwa Mweni kama mimi, the admin. She told me, "Grace, I want you to do an airline nini, ufanye kama customer service." And bado tukapingana, akaniambia because now hii itakuwa na mambo mingi nini. So I applied for airline customer agent service. And sikuwa na pesa. I talked to some people, wakanichangia, and then I went to talk to my bishop. So nakumbuka nilieka Karambe Church for me to raise school fees. Yeah, so that is now when I started now my career things. Nikakusanya pesa, zikafika pesa fulani, I think zikafika, 'cause hiyo time ilikuwa 150,000. Zikafika kiasi fulani. So I started schooling kama sijamaliza. So when I finished, nikamaliza hizo zingine tu and I got my certificate. Yeah.
Na ukaanzia maisha pale.
Maisha sasa haikuwa rahisi, siwezi sema, because when I finished, I remember it was during Corona. I had to start doing mjengo. Kuna mjengo ilikuwa ina happen church ya shule.
Grace. Oh.
So mi nikasema si ni apply kibarua. Mi I've never chose a job from beginning. So watu walikuwa wanakuja church kuomba, wananiona pale, hawaamini it's me, but sometimes nasikia aibu na feel down, but at the end of the day pesa inaingia kwa mfuko tu.
Anakupata kwa mjengo.
So that is how I nini, nikakaa. So I got my job last year, 2013, 1st August. I began with God 1st August. So 2023, it was a blessing year for me. That's when I got my job now.
Wow. Na nikuulize hili swali, maana kuna wasichana wengi wanatusikiliza, kuna wamama wengi wanatusikiliza, labda wanasema siwezi peke yangu.
Yeah.
Labda mtu anajiingiza katika mambo na ambayo hayafai. Hebu zungumza na wao, kwa sababu wewe hata mjengo ulikuwa una apply unaenda.
Nilikuwa nafanya. I always post those photos at some point. Watu hawaamini. Yeah.
Hebu zungumza na mtu ambaye anaona kwamba hapa nimefika mwisho, siwezi nikasonga. Na haswa wakati mwingi unapata wanadada wanapofika mwisho, the only option wanakuwa nayo ni kuwekwa, kuolewa na maisha iendelee.
I know.
Si nikae tu niwe na mtu ananiprovidea. Hebu zungumza na wao.
I don't think marriage sometimes it's a solution for everything. Because ukisha make your decision sasa ya kuolewa, ya shida, kitu ya kwanza, you will not be there sasa usettle.
Umeolewa kwa sababu ya shida, kitu ya kwanza.
At some point, maybe you will lack, ama your husband will lack. Hautakuwa umengoja tu. The life continues for you doing something. So me, I always tell people, try doing something even now. Hata ukiwa peke yako, do something, because watu sema hakuna jobs Kenya, but there are so many opportunities. Hata kama ni vibarua tu, God comes in. Because me, I remember hata nikifanyiwa mjengo, there's a friend of mine would bring me chocolate, ananiona hapo anasema, na is a lady actually, hiyo time she was preparing for a wedding. She could come and encourage me, give me something. Unajua blessings hazikujangi kama ufanye kitu. So mi naweza wahimiza tu, do something. Hata kama like me, I remember I used hata kuambia mtu uko na nguo naweza fua, naenda kwa mtu nafua nguo. That's a true story that I'm giving. Nafua nguo ananitumia 700. That's a lot compared to nothing. Yeah. Juu the more unakaa idle and you're depending on people, you'll be misused. Utatumika vibaya.
Hebu rudia hiyo kwa kila msikilizaji anayesikiliza. Rudia hiyo.
I'm saying the more unakaa idle, you will give a chance for people to misuse you. Utatumika vibaya. So find yourself doing something.
Na hatimaye utaenda kuwa na vidonda vya
Vidonda sasa una regret, why did I do that? Ungefanya tu hata ufulie watu nguo, it will bring a lot of blessing. Yeah.
Na huu wakati wote ukaconcentrate na vile utaishi, vile utavaa, vile utasoma, huduma haikusahaulika.
Haikusahaulika. Mimi hata like watu wakipatana na mimi nimevaa tu vizuri, sikai shida. But deep in my inside me najua tu I'm going through something, but I am keeping myself well. Yeah.
Na unapoangalia maisha yako tangia pale ulipookoka mpaka mahali ulipo sasa hivi, Mungu ni nani kwako?
Yeah. Mungu ni mwaminifu. Mungu anasaidia.
Kuna jina napenda kuita Mungu, Jehovah Jireh. He provides. Yeah.
Ukimwamini na ukimtegemea.
Ukimwamini
Karibu tena Grace.
Asante sana.
Nini hilo ambalo Mungu amekutendea na ambalo unasema hakika huu ndio ushuhuda wangu?
Kuna mambo mengi ambayo Mungu amenifanyia, lakini niko na jambo moja ambalo Mungu amenitendea. When I was in high school, 2010, wazazi wangu waliachana. Kumbuka wazazi wangu wamekuwa wachungaji for, cause napatananga na watu like nikiwaambia mimi ni wa so and so, ananiambia, "Hey, your father taught me so well Sunday school nini." So wazazi wangu ni wazazi wa watu wengi. So wali separate 2010. 2010 I was in form 2. Life ikakuwa too hard for me, struggling. Then the same year wali separate, my twin brother died because we were twins. Then we were left with one brother of mine mwenye sahii anatafuta tafuta kazi. He's doing well as well. Yeah. I want to thank God because I've been in a position to overcome. Nimekuwa strong na to this far, hata nikienda nyumbani, my dad is proud of me. Yeah. So Mungu that's part of my testimony yenye naweza sema hakika Mungu amenisaidia. Yeah.
Na katika yale maisha ya wazazi ni wachungaji na wameseparate, ilikuathiri kivipi?
Kulikuwa na aibu kubwa sana. Maana mara nyingi nikienda home napata mama yuko, dad ndiye ako pale, and mimi kuna mila nilipenda sana nifuatilie hiyo time. I really wanted to remain on my father's side, but haikuwa kwa ubaya. I really wanted my mom back home 'cause wazazi wakiwa pamoja kuna ile maisha ambayo mnasikia mnaishi, hata kama kuna upungufu wa vitu fulani, at least wako pamoja. Yeah. And life ilikuwa ngumu kidogo. Like hiyo time I was in Vyulya Girls. I remember I had to be transferred from Vyulya Girls to a day school at our home village. Nikaacha vitabu huko, nguo zangu. Sasa mi nilikuwa naenda shule na uniform ya Vyulya Girls. Yaani nilikuwa naona watu wananionaje. Nilikuwa shule mzuri boarding, sasa naenda day. Na hiyo time my grandmother, my late grandmother mwenye alizaa my dad, alini accommodate sana. I would not even cook. Anasema jitie tu moyo, yani she was there for me until alikuja akapass. Yeah. So hata most of time siendi home. But kitu ingine inanitia nguvu tu, since he went to be with the Lord, it has also affected me in a way, lakini Mungu amenifanya kukuwa strong. Then Mungu alinisaidia juu vile nilitoka nikaenda day school ya home. Later nilikuwa principal alikuwa ananijua wa Vyulya Girls, alisema nirudi shule, and nikifanya kazi ya nyumba vile nilikuwa nimesema, ndio nililipa school fees yenye ilikuwa imebaki, nikachukua my certificate. It's been a long journey, you can't tell. Yeah, ndio nikachukua my certificate. So this far God has helped me.
So baada ya form 4 ilibidi ufanye kazi.
Ndio nichukue barua, singepewa. Kulikuwa na balance. Unajua wazazi wameachana, they used to be preachers, saa hakuna job. There is, life was tough. Yeah, especially for a girl child like me. Even today, I always say I want to start a girl child something to help young girls overcome some things. Yeah.
Wow. Na tuache hayo. Nani role model wako katika muziki?
Okay, in Tanzania, I love Christina Shusho so much.
Mbona?
The songs are inspiring. I just like her songs. Then I love another lady anaitwa Deborah Lukalu. She's, I think, from Johannesburg na ni Mkongo something.
Mkongo lakini anaishi huko Afrika Kusini.
Yeah, nampenda tu sana. Then here in Kenya is Eunice Njeri and Evelyne Wanjiru. The two. They bless me so much.
Kwa hivyo ukipewa nafasi kufanya collabo sasa hivi utafanya na nani? Na kwa nini?
Naenda mbio sana.
Na kwa nini? Utafanya na nani na kwa nini?
Nitafanya na Evelyne Wanjiru ama Eunice Njeri.
Kwa nini?
They are a blessing in my life. Na especially wakifanya praise songs, when they are doing it, I love how they do it, powerful and with a lot of passion. Yani utaona tu hawa watu Wanajua kitu Mungu amewatendea. Yeah.
Na wakati ulitransit kutoka kwa choir music kuingia kwa solo, haikuwa inaathiri uandishi wako wa nyimbo?
Haikuathiri, 'cause hiyo time tukiwa ushago tungeambiwa tu endeni kwaya juu hakuna watu, so we had to be there. So mi sikuwa pale sana.
Kwa hivyo hivyo erivo hakukwa watu, ndio muziki ukakuzwa.
Yeah.
Na katika uandishi wako wa nyimbo ni wewe unajiandikia, na kama ni wewe unajiandikia unazipata vipi?
Ni mimi najiandikia. Yeah.
Na unapata nyimbo zako vipi?
Sometimes I might think of something and then I Google, then na Google na verse, which verse says that, which story scenario in the Bible says that, and now I combine things. That's how I write my songs. Yeah.
Kupitia neno la Mungu.
Yeah.
Na ni wasia upi, Grace, na ambao ulipewa ulipoingia katika huduma na ambao umekusaidia mpaka wa leo?
There's a verse that says, "Do not despise your humble beginnings." Because Mungu anafurahianga kuona wakati kitu imeanzishwa, 'cause ako pale ku make sure imekamilika. Yeah.
Na umewezaje kubalance huduma na kazi ya ndege?
I don't think it's a hard thing. 'Cause ni kujibalance tu. Sijui niseme aje, lakini I manage. Yeah.
Kuna huyu msikilizaji
Because at the end of the day, when you're doing ministry, you not do it like it's a job. You do it like you're serving God. So at the end of the day, utakuwa unasema, hata Mungu anasema, "I will bless the work of your hands." The work of your hands si kuimba tu, do something. So that's what makes me balance. Yeah.
Kuna huyu anasema, "Surely Sister Mweni has helped me a lot. God bless her mighty and meet her desires."
Amen. God bless you too.
Wakati mtu kama huyu amehudumiwa, nini hukuja kwa akili yako wakati Mungu anamhudumia mtu kupitia wewe?
I always believe that it's God, so the glory goes to him alone. Yeah.
Na Grace, ukiitwa katika huduma utaenda? Na kama ni kwenda, uko na masharti yako ama inakuwa vipi?
Nitaenda, lakini hata kuna msemo unasemanga, "Not every meeting you attend." So not every meeting I go, but if I'm being called because of ministry of God and it's a man of God, ni church tu inajulikana, yani vitu tu, kuna vitu tu utafuata tu. I will go as long as I'm going to serve God. Yeah.
Na umesema wewe ni praise and worship member kwa kanisa. How do you balance wakati umeitwa katika huduma na kuna huduma ingine kanisani na ambayo inakuhitaji?
Yeah. Nowadays I'm having a schedule. I cannot go out of my church 2 weeks mfululizo. I will only choose one week. Kama hiyo month umeniita na nilikuwa nimeenda one week, sitakuja. I'm telling you the truth. I won't be available. Yeah.
Na nyakati nyingi utapata wahuduma wa nyimbo za Injili wanafika mahali wanakuwa wakubwa kuliko wachungaji wao. Kwako imekuwaje?
To me, I'm always humble to be a servant. Because when I am there, I am learning a lot and I'm growing. Like, especially in our church, we always have evening service from 5 to 6. And that's my favorite service. So most of times missing it inakwanga challenging for me because it blesses me so much. So me, most of times I'm in church. Yeah, but sikatai kuenda events, it depends. Yeah.
Kwa hivyo ukiondoka lazima mchungaji ajue.
Atajua tu.
Auondoki tu unasema, "Ah, wewe mchungaji jipange."
No, lazima ajue because I am under man of God that I respect and that I learn a lot from. Yeah.
Wow, msikilizaji, sijui una swali lipi kwake Grace M. Siku ya leo, by the way, umebahatika, nimetoa hiyo nafasi kwa 0722174200, 0722174200. Swali lolote ulilo nalo kwake Grace M nilio naye studioni, na ili usije ukaniambia we Ben umetuzoea bwana, unaleta wahuduma hapo na utupei nafasi kuwauliza maswali, na ili basi itakuwa imebaki kwako, mimi nitakuwa nimecheza ya kwangu. Kwa hivyo wacha basi pale niweze kupokea simu moja, na ili basi uweze kumuuliza Grace swali ulilo nalo, na hakikisha uulizi lile nambalo amejibu. BHBL.
Hello, Benson Mwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Bila shaka ni vice chairman wa Gola kutoka Kibra. Salamia mgeni wetu hapo studio.
Salimika.
Asante sana. Mimi swali yangu ni niko na tu maswali mawili matatu. Oh, nauliza tu swali ya kwanza, Tangu aanze uimbaji, changamoto gani amewahi kutana nayo? Na pengine akiitwa kama huku Kibera anaweza kuja ama anataka alipo namna gani? Alafu swali ya tatu, angeweza kufanya collabo na nani?
Wow, hilo la tatu ameshajibu.
Alafu na mimi pia nataka kuimba sana, si najaribu lakini sauti imekataa. Anaweza nifunza kuimba ama namna gani?
Oh, Gola ati anaweza kufunza kuimba.
Yes.
Sawa, asante sana.
Amesema
Ameweza kuuliza swali la kwanza na ambalo pale ameweza kuuliza kuhusiana na collabo, nikamwambia ushajibu. Na pia akaweza kuuliza ukiitwa Kibra utaenda kuhudumu.
nishajibu. Nitaenda mbio sana. Sitatumia matatu tu. Nitakuja.
Wow. BHB hello.
Hello, Ben. Nimeona akatulia.
Karibu sana Mwendo.
Kuna mahali amegusia kidogo, akasema wazazi wake waliachana. Atuambie kama walirudiana, sababu hata tujifunze kitu ndani. Barikiwa.
Asante sana. BHB hello. Hello BHB.
Hello.
Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nazungumza na nani?
Unazungumza na David Esiromo,
Unapiga simu kutoka wapi David?
natoka Busia boda.
Karibu sana.
Nimefurahia vile anafanya kazi yake. Nashukuru sana vile ameongea, na swali langu kwake ni hivi,
Endelea.
ni anaweza fanya aje yani kuinspire vijana kama ambao tunapenda nyimbo, tunapenda kuimba sana, yani kale ka help fulani.
Wow, asante sana. Inakuwa namna hiyo Grace. Kuna swali ambalo nilijaribu kulikwepa lakini limejirudia tena kuhusiana wazazi walirudiana.
Wazazi wangu hawajarudiana, lakini kuna matumaini.
Kuna matumaini.
Yeah.
Na kuna huyu ameuliza utawasaidiaje vijana na ambao wako na hilo tamanio la kumtumikia Mungu?
Unajua vile tu nimesema, Mungu anatakanga tu mwanzo wa kitu. So it's waanze tu.
Waanze tu.
Yeah, it doesn't matter ni wapi. Sometimes kuna challenges, especially you might have a lot of songs, like for me. Hakuna pesa, hakuna nini. Lakini Mungu ana providingi tu. So it's a matter of waanze tu.
Kwa hivyo la msingi ni waanze na wamtegemee na kumtumainia Mungu.
Wamtegemee Mungu. Yeah.
Wow. Grace, maana muda wangu umenipa kisogo.
Yeah.
Kwanza, nyimbo zako tutazipata wapi? Tukikuhitaji katika huduma tutakupata vipi?
Nyimbo zangu ziko katika YouTube, najiita Grace M. Social media zangu tu ni Grace M. Yeah.
Na mtu akikuhitaji katika huduma atakufikia vipi?
Kwa nambari yangu ya simu. Yeah. 0701 413 219. Sijui utarudia na Kiswahili ama 0701 413 219.
Rudia. Wow.
Yeah.
Msikilizaji pale, hiyo ndio nambari yake Grace M. Na kwa sababu muda umenipa kisogo, nataka tu atupe neno lake la mwisho.
Neno langu la mwisho ni tuzidi kumtumainia huyo Mungu. Daudi alisema amemtumainia Mungu, na katika hiyo miaka yote yenye ako nayo hajaona ambaye anamtumainia Mungu anaomba, wala watoto wake kuomba chakula barabarani. Ukimtumainia Mungu hautakosa kitu. He will always provide.
Amen. Amen.
Amen.